Inaitwa Arise and Shine?
Why is it called a rise and shine?
Kwa nini inaitwa Arise and Shine?
Why is it called a rise and shine?
Mungu alinipa neno la Isaya 60.
God gave me a word. It's Isaiah 60.
Isaya 60 inasema, arise and shine, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Isaiah 60 says, arise and shine. Arise and shine, for your light has come.
Kwa lugha nyingine, haikuwepo.
In other language, it was not there.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Na kama haikuwepo, nini kilikuwepo?
If it was not there, what was there?
Nini?
What was there? Darkness.
Kama nuru haipo, nini kinakuwepo?
If light is not there, what is there?
Giza sio yako, nuru ndiyo yako.
Darkness is not of yours. Light belongs to you.
Ugonjwa sio wako, afya ndiyo yako.
Sickness is not yours. Health is yours.
Dhambi sio yako, utakatifu ndio wako.
Sin is not yours. Holiness is yours.
Kushindwa sio kwako, kushinda ndio kwako.
Defeat is not yours. Victory is yours.
Udhaifu sio wako, kuwa strong ndio kwa maisha yako.
Weakness is not of yours. To be strong is your life.
Amen.
Haleluya. Soma
Isaya 60:1.
Isaya 60 mstari wa kwanza.
Inuka uangaze,
Inuka uangaze,
kwa kuwa nuru yako imekuja.
kwa sababu nuru yako imekuja.
Your light has come.
Maana yake kuja kwake imetoka mahali.
It means to come. It is coming from somewhere.
Nilikuwa naongea na nyinyi juzi, nafikiri wiki iliyopita.
I was speaking the other day, last week, Jesus Christ,
Yesu Kristo alipozaliwa kwenye hori la ng'ombe, alikuwa ndani ya hori la ng'ombe.
when he was born in a manger, he was in a manger.
Haleluya. Adui amepambana Yesu asizaliwe mahali pazuri, azaliwe mahali ambapo hakuna mtu atamuona,
He was not fighting for Jesus not to be born in a good place, to be born in a place where no one will see him.
hakuna mtu atajua kuna mtu kazaliwa.
No one will know that there's a person that is born.
Lakini akiwa anazaliwa ndani ya hori la ng'ombe, nyota yake ikatoka ikaenda mashariki.
He was born in a manger, and his star came out, went to the east, and the wise men saw it.
Wamamajusi wakaiona, wakaanza kuifuata.
They came for it, carrying gold, carrying incense, carrying, in other language, when your light is there,
Wamebeba dhahabu, wamebeba uvumba, wamebeba manemane. Kwa lugha nyingine, nuru yako ikiwa ipo, watu watasikia kukufanyia mambo mazuri, watu watajisikia kukufanyia jambo zuri, watu watasikia kukupa, watu watasikia kukuelekeza, watu watasikia kukupa habari njema.
people will feel like doing good things to you. People will feel like doing good things to you. People will feel like giving to you. They will feel like instructing you. They will give you good news.
Haleluya.
Hallelujah.
Maisha ya watu wengi ambayo yamedhoofika leo ni kwa sababu hujasikia habari njema kuhusu wewe.
Lives of many people that are weak today, it is because you have not heard good news about you.
Unasikia habari mbaya kila wakati.
You have bad news all the time.
Unasikia watu wanakuvunja moyo kila wakati.
People are breaking your heart always.
Unasikia umekosa mwelekeo kila wakati.
You have no direction all the time.
Nimekuja kwa jina la Yesu.
I've come in the name of Jesus.
Kama walikuja kukufunga na kukudidimiza, nimekuja kukufungua na kukutoa mahali walikuweka.
If they came to bound you and put you down, I've come to release and put you in the place you're
Amen.
Kwa jina.
supposed to be. In the name of.
Kuna watu uko hapa leo, habari zilizojaa ndani yako ni habari za kuvunjwa moyo, na kila mtu akikuona hasikii kukufanyia jambo jema, hata kama analo hawezi kukufanyia, kwa sababu kuna kitu kinazuia, kwa sababu kuna giza linamzuia.
There are people that are here today that the information you have in you are only to break your heart. When everybody sees you, they don't feel like doing something good to you. Even if they have it, they can't do it to you because there's something that is blocking. There's darkness that is blocking.
Lakini Bwana amenituma leo.
But